Watoto wetu wanapitia mambo mazito. Niliwaambia mtoto wangu alikufa kwa ajili ya suicide. Mtoto wangu alikuwa ameandikwa Family Bank na akasumbuliwa na akaniambia anaacha kazi. Nikambembeleza, hata mimi niko na imani kama ya Wakisii. Nikaanza kumwambia enda kazi, akaniambia, "Mami, I cannot do that." Na mtoto wangu akaacha kazi. Alipoacha kazi ni 2019 na amepata katoto kadogo. Na sasa 2020 ikaingia. Hiyo inaitwa nini? COVID-19. Mtoto wangu lockdown, hawawezi kuja nyumbani, wako Nairobi. Sasa kazi ni tunatuma chakula ile tunapata. Akaanza, alikuwa kijana mwenye bidii. Mnajua Wakikuyu na Wakisii tuna bidii, especially wanaume. Hakutaka kuonyesha kuanguka yeye, hakutaka kujihurumia. Akaenda akaanza kuuza vitunguu Githurai. From a banker to mtu wa vitunguu. Vitunguu ni nani atanunua? Na mikahawa imefungwa, inaingia watu watano watano. Biashara ikawa imeenda ikienda kushika, kakaanguka polepole, ikaisha, ikafirisika. Mtoto wangu anaendelea kuzama into depression. Lakini mtoto wangu akaingia into depression kwa sababu alipopata kazi hakuna msabato anamuelewa. Akaacha kazi na akazimia, akazimia 2020, 2021. Alikuja kupata kazi 2022 January. Tayari kijana ni mgonjwa. Lakini tunaongea na niambia, "Mama, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa." Na mimi nasema ninakuanga na kijana mmoja wa ajabu sana. Kijana wangu anakuanga strong sana. Huyu Dan wangu ni wa maajabu sana. Hapendi kujilegeza. Kumbe mtoto anakufia ndani. Amekaa kwa hiyo kazi for 5 months. Anangoja, alikuwa anafanya kwa real estate. Anangoja alipwe pesa nyingi, nirudi kuletewa hizo pesa, nikalia, nikaziona kama takataka. Mtoto wangu akaamka siku moja Monday, nikampigia, tukapiga story, akaniambia, "Unaona venye Mungu anatupenda mami, sasa hata nitaenda, nataka kupigwa transfer niende Malindi." Na mimi namwambia, "Usiende Malindi, huko ni mbali sana, nitakumiss." Lakini akaniambia, "Tutaona, lakini mam, mambo itakuwa sawa. In fact, tuna pesa nyingi sana na ngoja itoke. Hiyo pesa ikitokea, nitakuja tuone venye tutatengeneza nyumbani." Na mimi namwambia, "Hapana, wachana na mambo ya nyumbani, jipange na familia." Ananiambia, "Hapana, nitagawa, zitatosha." She loved me, he loved me so much. In fact, hata nilipoenda nikakutana na wanaofanya kazi nao walikuwa wananiambia hakuna dakika ingepita bila Dan kutaja mama yake. Lakini mtoto wangu kumbe tayari ananipa hizo stories zote, kumbe bado he is sinking into depression. Na jioni hiyo nikampigia simu, sikumpata tena. Asubuhi yake simuoni. Naangalia WhatsApp, mwanangu hayupo. Nikapiga ofisi, mimi sikuwa nimeenda huko. Bibi yake amekimbia kwao nyumbani kwa sababu ni wa Nairobi hiyo, ameitwa na mama yake washughulikie kitu. Kumbe alikuwa anategea siku bibi ataondoka. Nikaingia gari, sikukumbuka hata kuita bibi. Nikaingia gari kutoka Karatina kwenda Nairobi ni masaa 2. Nikafika Nairobi, nikatoka, nikapanda gari ingine, nikaenda East South B. Mimi ninaenda, to cut that long story short, sitaki kuiongea sana kwa mtandao. Nikakuta mtoto wangu aling'ang'ana akiwa kwa bafu, kapigana na shower akazishika. Aliposhikwa na uchungu mwingi, ameanguka hapo, naangalia juu hivi, and he is dead. Kuangalia upande palikuwa na sink, kawaida ya bafu sink. Nikapata chupa ya dawa, nika collapse. I didn't understand where I was when my son was dying. I didn't understand where God was when my son was dying. I didn't understand where the guardian angels ambao tunaambiwa wanakuanga, where they were when my son was dying. A 31 year old boy akaacha katoto ka miaka 2 na nusu, and he's dead. Kama una mtoto wako, shughulikia mtoto wako. Mambo mengi sana yanachangia depression. Wacheni kucheza na watoto. Watoto wawe priority number one. Na unajua hata kwa eulogy yako wewe na wale wote tumezika, wakati nakuja kusomwa, hata kama alikuwa nani, hata president wale tumezika Kenya hii, sijaiona mtu aliambiwa aliacha milioni 10 kwa banki, sijui aliacha mashamba 100. Hapa chini kunaandikwa ameacha nini? Watoto na mke, ama watoto na mume. Hata mbinguni, ndugu na dada yangu, utaulizwa tu watoto.
We, hope wazazi mmesikia hiyo advice. Hope mmesikia hiyo advice ya huyo mama ambayo anawapea hapo. Yaani vile unafaa kuunderstand mtoto wako, vile unafaa kusikiliza mtoto wako anapoongea, Ndio maana utaweza kujua yale ambayo anapitia. Yaani huyo mama ametupa advice nzuri sana kuliko ujikute kitu ime happen kwa mtoto wako na hujaijua. Ametuelezea vile unaweza kuwa close na mtoto wako, kwa sababu ametuambia hata tangu yeye miaka yake yote hajaiona hata akienda kwa mazishi mtu akitajiwa ati ameacha manyumba, ameacha sijui mang'ombe, ameacha sijui magari. Mtu utajiwa ameacha bibi na watoto ama ameacha bwana na watoto. So ametuambia kitu ya maana ni kukua karibu na mtoto wako, kukua karibu na mtoto wako ndio uweze kujua ni nini inaendelea kwake ama ni nini inamfanyikia yenye amejiekea kwa siri unaijua, ndio unaweza kumsaidia. Juu ametuambia ya kwamba watoto wengi, yani watoto wengi juu hata wengine juu ya kukosa kazi huwa wanaingia katika depression. Na wakiingia katika ile depression wanaona haina haja ya kuishi, hakuna haja ya maisha. Wengine wanakunywa dawa, wengine wanaji hang na kamba, yani wengine wanafanya tu mambo zingine zinawafanya wakue tu ni kama tu useless. Hata kama hawatajua, wengine wanafanya tu, wanaingililia mambo zingine zinawafanya tu wakue bure juu tu wamekosa kazi. Lakini ukikuwa karibu na wao, ukikuwa karibu na mtoto wako, ukikuwa yani ukue friendly to your children, hakuna kitu watapitia ama machungu watapitia ukose kujua. Ukose kujua. Unasikia huyo mama wakati mtoto wake alikufa, hadi alifika mahali akajiuliza, nilikuwa wapi mtoto wangu akikufa? Akajiuliza Mungu alikuwa wapi? Malaika walikuwa wapi? So wazazi, tujifunze na huyo mama. Tukue karibu na watoto wetu, tufanye watoto wetu marafiki. Kabla hujafanya marafiki na huko nje, fanya watoto wako marafiki, ndiposa uweze kujua kile kinaendelea kwa maisha yao. Na ndiposa hata wao wakipitia jambo fulani wanaweza kukuelezea kabla hawajaelezea mtu mwingine ama kabla hawajafanya kitendo chochote cha machozi. Wazazi, tumesikia hiyo advice na huyo mama ametupatia somo, yani ametusomesha. Wacha tuseme ametusomesha. Wazazi hapo tufikirie mara ya pili.